Kwanza, kiwango cha juu cha fedha, je, inazingatia fursa kwa watu wasiokuwa na uwezo kuweza kugombea na mmezingatia nini katika viwango hivi vya fomu? Viwango hivi vya fomu kwa sehemu kubwa vinakaribiana na viwango vya fomu ambavyo chama kilitangaza wakati wa uchaguzi mkuu wa ndani ya chama mwaka 2019. Toka 2019 mpaka sasa imepita takribani miaka mitano inakaribia kutoka tufanye mchakato wa uchaguzi. Kamati kuu ya chama ilipoketi ilifanya mapitio ya viwango hivi kwa kuangalia upandaji wa gharama za maisha na upandaji wa gharama nyingine, na ikafanya adjustment ya viwango kwa 50% kwa baadhi ya nafasi. Kwa hiyo hivi viwango tumeviweka vinazingatia hali halisi, lakini ni kujibu tu kwamba hata kama mtu hana fedha kabisa ya kugombea, sisi tunaamini ili ushike nafasi ya uongozi wa kitaifa ni lazima walau utakuwa na watu hata kwenye eneo unalotoka, hata familia yako au wanachama wengine ambao wanasema unastahili kuwa kiongozi mpaka ushike nafasi ya kitaifa. Kwa hatutarajii kwamba hizi fedha ni lazima mtu awe nazo yeye mwenyewe mfukoni, lakini atapaswa kuwatafuta wanachama na watu wengine wamuunge mkono ili aweze kugombea, kwa sababu nafasi zinazogombewa ni nafasi za kitaifa. Hajiwakilishi yeye mwenyewe, anashika nafasi ambayo atawakilisha watu wengi nyuma yake. Ndio maana viwango vya ngazi za chini vilikuwa ngazi za chini, viwango vimeendelea vikipanda mpaka unapata kanda, mpaka sasa taifa, viwango vya kitaifa vimekuwa vya juu kulinganisha na viwango vya ngazi ya msingi. Juu ya mwenyekiti Freeman Mbowe kuhusiana na kwamba je, na yeye ni miongoni mwa waliotangaza nia au walioandika barua ya kuonyesha nia, na kama je anakusudia kugombea, Mheshimiwa Mbowe amekwisha lijibu hili swali yeye mwenyewe katika mkutano na waandishi wa habari siku chache zilizopita ulifanyika hapa makao makuu ya chama. Kwa hiyo akifikia hatua yeye mwenyewe kama anakusudia kugombea au hakusudii kugombea, akifikia hatua ya kutoa kauli kuhusu jambo hilo ataitoa kauli. Mchakato wa uchaguzi ndio umefunguliwa, uchukuaji fomu ndio umeanza. Na nikijibu swali la Juliet wa ITV juu ya watu walioonyesha nia za kugombea, mpaka tunafunga mchakato huu wa uchukua wa nia, kwa sababu sasa tunaingia katika uchukuaji na urudishaji fomu. Katika nafasi ya uwenyekiti wa chama walionyesha nia watu wawili. Katika nafasi ya umakamu mwenyekiti Zanzibar alionyesha nia mtu mmoja. Hizo ndio watu ambao waliandika barua za kuonyesha nia. Sasa ni vizuri wanahabari na mkafahamu kwamba chama hiki katika mchakato wa kugombea kuna michakato miwili mikubwa. Kuna mchakato wa watu kutia nia. Huu ni mchakato wa ndani ya chama. Mtu anaandika barua kwa katibu mkuu, na kimsingi mchakato huu ni wakati wowote ule, na kwa mujibu wa mwongozo wa utiaji nia, kwa ngazi zingine wanatia nia kwa ngazi zao, kwa ngazi ya taifa inatia nia kwa katibu mkuu, na mwongozo huo umesema katika kifungu cha 1G cha mwongozo huo, katibu mkuu akishapokea taarifa za watia nia anaiarifu kamati kuu juu ya mchakato wa utia nia. Lakini mwongozo huo huo wa kutia nia umeweka kwamba kuto kuandika barua ya kutia nia hamkumzuii mtu yoyote wakati wowote katika mchakato wa uchaguzi utakapotangazwa kuchukua fomu ya kugombea. Sasa leo ndio mchakato wa uchaguzi umetangazwa kwa ngazi ya taifa, na kesho uchukuaji fomu unaanza kuanzia kesho tarehe 17 mpaka tarehe 5. Kwa kuanzia kesho tarehe 17 mpaka tarehe 5 Januari 2025, ambao ndio siku ya mwisho ya kurudisha fomu, mtaweza kujua sasa wakina nani wanaogombea nafasi ya uwenyekiti. Tunaamini watajitokeza watu mbalimbali, na nani nafasi ya umakamu na nafasi nyingine kwa kadiri ya hizi nafasi ambazo tumezitangaza. Kwa katika hatua hiyo mnaweza kujua safu kamili ya wagombea katika chama baada ya kuwa watu wamechukua fomu, Wamejaza fomu, wamerudisha fomu, ndio hapo tutajua kwamba wagombea walioko kwenye chama ni wangapi. Umezungumzia juu ya mchakato wa makamu Hussein wa Global kwamba kutia nia, hali ya chama ikoje katika hatua sasa baada ya makamu kutoa tangazo la kutia nia. Michakato ya chama inaendelea kama kawaida. Michakato ya chama inaendelea kama kawaida na michakato ya chama inaendelea kama ilivyopangwa kabla ya makamu kutoa tangazo la kutia nia kwa mujibu wa ratiba zilivyokuwepo na michakato mingine. Hata baada ya kutia nia, yeye na wengine ambao wametoa taarifa za kutia nia katika maeneo mbalimbali. Kwa sasa tuko kwenye hatua hii ya uchukuaji na urudishaji wa fomu. Rai yangu kwa wanachadema wote nchi nzima na hata mashabiki wafuasi wanaofuatilia huu mchakato mzima wa uchaguzi wa ndani ya chama ni kuhakikisha kwamba katika kipindi chote hiki cha uchaguzi, ni kipindi kirefu, kuanzia leo tangazo la uchaguzi limetoka tarehe 16 mwezi wa Disemba mpaka tunahitimisha mchakato mzima wa uchaguzi. Mchakato wa uchaguzi kilele chake kikuu ni mkutano mkuu wa chama tarehe 21 mwezi Januari, lakini hauishii tarehe 21 Januari. Tarehe 22 mwezi Januari kuna baraza kuu la chama vile vile ambayo ni sehemu ya mchakato wa uchaguzi. Katika kipindi hiki chote, mwito wangu na rai yangu kwa wote ni kuzingatia katiba, kanuni, maadili na itifaki ya chama. Pamoja na katiba, kanuni na maadili ya itifaki ya chama, kuna miongozo miwili muhimu kwa kila mgombea kuizingatia, na nyaraka zote hizi ninazosema ziko sehemu ya kitabu hiki cha katiba ya chama ambacho kina katiba, kanuni, maadili na miongozo mbalimbali. Wagombea wote na sio wagombea tu, wagombea na mawakala wao. Miongozo imetaja mgombea pamoja na wakala wa mgombea au mtu anayefanya kampeni kwa niaba ya mgombea kuzingatia mwongozo wa kufanya kampeni ndani ya chama wa mwaka 2012, lakini vile vile mwongozo wa kudhibiti rushwa katika chama wa mwaka 2012. Kwa sababu miongozo hiyo inasema nini, inatoa masharti gani, kila mmoja anaweza kuirejea, kwa sababu katiba hii ya chama inapatikana kidijitali. Kwa hiyo kila mtu anaweza kuipata na wengine wana vitabu, inaweza kufanyika rejea. Kwa hiyo niwashukuru